الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم أيها المشاهدون الكرام السيدون والسيدات، نحن أمامكم ونتحدث كلمة وجيز، نرجو من الله خيرا إن شاء الله. عندنا كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين في باب الاستخارة والمشاورة. قال الله تعالى جل جلاله: وشاورهم في الأمر. وقال أيضا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأمرهم شورى بينهم أي يتشاورون بينهم فيه. عن جابر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كسورة من القرآن، يقول إلى آخر. Ama leo tunajifunza zawadi, na hii zawadi kutoka katika kitabu cha Riyadhu Salihin katika mlango wa istikhara, mlango wa kutaka msaada na ushauri kwa Allah. Sisi hapa mtihani wetu ni kwamba mtu hajui kesho itakuwaje, ndio mtihani wetu. Lakini tungekuwa tunajua kesho kitakukuta nini, basi kungekuwa hakuna ibtilayati. Lakini leo unampata mchumba mzuri, mnaongea vizuri, mnaenjoy, kesho unaingia ndani ya ndoa naye ndo anakutenda hatari. Lakini pia unaingia kufanya muamala biashara na mtu, mnapanga vizuri, baadaye anakulostisha, anakuibia hatari. Lakini pia unapanga safari, ukifika ile safari unapata majanga hatari. Sasa Islamina al-azima, Uislamu wetu msafi, laqad allamana kulli shay, umetufundisha kila kitu. Allamana kaifa nanam, ulala tu Uislamu umetufundisha. Wa kaifa nastayqidh, hata mpaka kuamka. Kaifa nadkhulu alhammam, mpaka kwenda chooni toilet. Wa kaifa nakhruju minha, vipi tutatoka. Haujaacha kitu, haujaacha kitu. Basi pia kuna jambo la istikhara, na watu wengi na washangaa sana mambo ya istikhara wanayatumia kwenye kuoa tu. Yaani mtu ukimwona anataka kuoa basi ndo anafanya istikhara, lakini anataka kufanya biashara na mtu hafanyi istikhara. Anataka kutoka Tanzania kwenda Kenya hafanyi istikhara. Istikhara ni muhimu jamanini, na leo hapa tunaonesha istikhara, na istikhara inasaliwa mara. Wallahi, watu wanaofanya mashauriano na istikhara hawajuti, nusra na msaada wa Allah uko pamoja na wao. Sawa Sheikh Bakar. Lakini watu ambao wanafanya mambo bila mashwera, bila istikhara, wallahi wapo katika cheni. Cheni ya nani Sheikh Yusuf? Ya shetani, lazima waharibikiwe. Sasa wewe unaingia na mume tu ufanye hata istikhara, unategemea nini? Wewe unaoa mke tu ufanye istikhara, unategemea nini? Lazima kwanza umshauri Allah, hata kama umempenda vipi. Sisi nitakwambieni kitu kimoja. Mimi wakati nataka kuoa, kwanza sina mke ambaye nimeoa bila ya istikhara, na niliwapata wake wazuri, wachumba wazuri 41. Kila ninayemuona hanifai nikifanya istikhara, lakini katika interrogative, katika mahojiano between mimi na yeye, inaonekana ni mtu makini, ni mtu mzuri kabisa, lakini the end nikifanya istikhara inakataa.
Mfanye istikhara, na istikhara inaswaliwa mara hii. Utashangaa eti mtu anamswalia mchumba istikhara wiki nzima. Hizo istikhara zote za wiki nzima akakwambia nani? Istikhara haina kubipu, unaswali mara hii. Na ukishasali ishajibu. Sema watu wengi hawajui inajibu vipi. Sasa mnitegee sikio Tumeelewana eh? Mtu hajui inajibu vipi. Si kwamba ukirudia kuswali unakatazwa, hapana. Lakini ukishafanya istikhara, kwa uzoefu wangu majibu yanakuja kwa njia kuu tatu. Kwa njia kuu tatu. Njia zenyewe kuu tatu. Njia ya kwanza, njia ya kwanza, njia ya kwanza. Twende na hadithi, sawa eh? An Jabir radhiyallahu anhu qal, Jabir radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema, semeni radhiyallahu ta'ala anhu. Hamumshukuru Sayyidina Jabir kakuleteni maneno mazuri kutoka kwa Mtume. Na mtaka tuendelee kupata majanga, sasa mtakie dua huyu. Qala, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Anasema Mtume wetu kipenzi, rehma na amani ziwe juu lake. Hadithi haina shaka ni marfuu, yurfau ila habibuna Muhammad. Alikuwa anatufundisha yuallimuna, maana hii ni fi'lu istimrar, fi'lun yufidu istimrar, continuous tense. Mpaka sasa hivi mafundisho haya yanaendelea eh? Sio vitu vya past kwamba the past is dead, si yashapitwa na wakati. Wewe hajapitwa mpaka kesho, mpaka kiyama. Alikuwa akitufundisha istikhara, kutaka msaada kwa Allah, fil umuri kulliha, fiya dharfia, katika mambo yetu yote. Vile alipokuwa akitufundisha, umesikia Sheikh Fadhili anasema kasuratin min alqur'ani, kafu ya tashbihi, kama vile anavyotufundisha sura katika Qur'ani. Kila saa Mtume, njoo nikufundishe istikhara, njoo nikufundishe istikhara. Kwa nini mimi nisikufundisheni istikhara na wale wanaotutizama tusiwafundishe istikhara wakapata faida? Na ndio maana watu wengine hawajakosea, Shekhe, hebu nifanyie na wewe istikhara. Namfanyia. Nitakwambia ni kitu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Lakini msinicheke. Lakini msinicheke. Kuna binti tulikuwa tunamlea wenyewe, tunampenda, tumemsomesha sisi, mimi na Sheikh Nasoro Kombo. Tumeelewana vizuri? Binti ana tabia nzuri sana. Shekhe akanambia huyu mfanye mke wa pili kwa Mama Shuremu. Nikamwambia shekhe, akamwambia huyu mtoto mzuri, tumemsomesha yenyewe, muongeze mke. Akamwambia shekhe, na wewe unanisumbua, lakini huku na wewe unatolea macho kidogo. Sasa baada ya kufanya hivyo, nikamwambia shekhe, basi fanye istikhara. Ambia ngoja nifanye mimi istikhara Sheikh Uthman. Kwanza nilifanya mimi, nikamwambia shekhe, ni binti yetu kweli, tumemsomesha kweli, mzuri, tabia tunazijua sisi, lakini nilivyosali istikhara naona hatari hatari tu. Nikaoteshwa nishamuoa, alafu nimeenda kazini gereji, narudi tuna chumba kimoja pale pale kwa mama Kevi pale ndo nimeota. Nashangaa mwenzangu ndio naye ndo anaingia ndani. Vipi? Kumbe kaenda kunisaliti. Alafu nilivyogundua tayari ashakuwa na maradhi ya kisasa na mimi ashaniambukiza. Nikashtuka kwa ndoto, Allahu akbar, sioi sioi sioi, mtihani. Umeona istikhara hiyo? Nikamfuata shekhe, nikamwambia shekhe, ni shetani au nini? Mbona nimeota hivi? Shekhe akamwambia ngoja nikasali mimi. Shehe mcha Mungu yule. Kuswali akamwambia shekhe, nimeota lakini huyu binti utamuoa kwa uzito sana. Shekhe, nimempenda huyu mtoto lakini roho yangu mwenyewe ishakuwa nzito, lakini kwa sababu babake ndo kafurahia jambo hili, tutaakhirisha vipi? Tufanye vipi? Nikamwambia sasa shekhe, tutafanyaje? Twende kwanza kule kwao tukapige hodi. Tulipofika kule kwao, asalala.
Katokea mmoja ya ndugu zake mwanaume, mnafuata nini nyinyi hapa? Yaani hata sijashangaa, kwanza nimekuja kukatwa mtama wa maana. Nikawa nashangaa napigiwa nini? Alafu ikawa imebebwa nyundo, ataka kupigwa yule shehe wangu, Shehe Nasoro. Takupiga nyundo ya kichwa. Hatuolewi na Wapemba sisi. Yaani walikuwa wanajua sisi ni Wapemba. Shekhe akanambia tusifanye kitu, haya ndio majibu tulishaoneshwa, tunang'ang'ania. Kesho wanakuja kugundua kumbe yule mama pale mtaani ana ugomvi na watu wa Zanzibari, anajua ustadhi Msambaa haja kunidondokea na kulia na kuomba msamaha, shehe, wallahi tukujua, wallahi wewe ndo asa, sisi tuna mambo yetu hapa mtaani shekhe. Na nikamwambia inshallah tutakuja kuoa. Lakini baada ya pale nikasema hii ni idrak, istikhara imeshanusuru. Nikaomba po. Kwa hiyo katika kuchumbia nimeacha wanawake 41 wazuri, roho inauma, roho inauma, naacha mwenyewe, naomba po, kwa sababu najua sitodumu. Tumeelewana vizuri eh? Sitodumu. Mimi siku ya kwanza namuona Mashurei, mnatolea mfano tu, ile kumuona wallahi hata sijaongea naye mwamba, nimeenda kuswali tu istikhara imepita, yani naona naoa, nikasema au nimemuelewa sana. Nikaenda tena nikaswali namuota tena. Sasa nyie wote ni mashahidi, nyie wote ni mashahidi, hebu niambieni wenyewe, semeni, mnaonaje? Na dalili kwamba anankera nataka kumwacha? Hebu semeni, kafiti hajafiti? Mbona msema kidogo kidogo, kafiti hajafiti? Tumefanana hatujafanana na wengine, lakini nakupeni mfano, nakupeni mfano kwa sababu mmetoka naye Kiwalani. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana eh? Haya ni mambo ya istikhara. Sasa tunayatumia sana katika ishu ya mapenzi, kwa sababu mapenzi yanaumiza, lakini ukubwa zaidi unaweza ukamchukua mtu akawa hana baraka na wewe ukafungwa mikono. Hilo nalo mlitizame. Mimi mwanamke yule nilivyomfanyia istikhara zote zilizostahiki, nilivyomchukua tu nimefunguliwa mikono mpaka leo. Umenielewa jamanini eh? Kwa hiyo istikhara ni muhimu, msiendeende. Hasa wanawake. Anaambia mwanaume, wewe fanya istikhara tu, mimi naogopa nikiswali nikisoma vibaya je, sitokukataa. Wewe umerogwa. Aya, wewe unafurahia umezalishwa huku, umezalishwa huku, umezalishwa huku. Kila mtoto una watoto 12, afu kila mtoto ana babake. Unapenda hivyo? Unapenda hivyo? Istikhara, kwa sababu tukioana hakuna kuachana. Tumalize. Anasema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha hamma ahadukum bil amri, mmoja wenu akiwa ana jambo lake, akiwa ana jambo lake, uchumba huo umechumbiwa, sio haya wewe yamekuwa nyota ina bonge la bwana, kaja na gari kapaki, mita inasoma, pengine ni kifo chako hicho, si mnajuaga eh? Hii kwani mfikiri wanaume wazuri hawapo? Wapo, lakini wamefichwa mpaka uongee na Allah. Kwani mfikiri hakuna mwanaume ambaye akikupata wewe, yani anakutunza akili yake, anatafuta kwa kasi, ataka kukuona uwe na furaha, hataki kukutoa machozi? Wapo hawapo? Na Mungu kakuwekea, sema wewe una haraka, unajilesi. Mababa, ufikiri wanawake wa kukutunzeni, yani siku mbili tatu unaona kafriji kanapanda. Kila ukija tunusi zile unafanya massage ile ufikiri hawapo? Wewe unaweza ukasema sasa mimi nina hela gani? Kumbe kuna mwanamke anaomba mtu mfano wako. Wapo. Wapo. Lakini una haraka. Kitu kikiita tu we kesh kesh, niko tayari. Hii jihadi lazima uwe na maamuzi kwamba kweli nimemuelewa mtoto, lakini mwisho wa yote ngoja kidogo nimshirikishe mpenzi wangu Allah. Na Allah hana khiana, anakuonesha. Lakini ukijifanya unajua, unatandikwa za usoni tu. Hatari. Umesikia je wangu? Utakuja kuoa mwanga.
Umeshafahamu vizuri? Kwani hakuna walooa wanga? Unaoa mwangako mzuri alafu usiku mnapaa wote. Ustazi kapatikana. Wewe ustazi gani ukiamka nywele umenyolewa humu mote humu, siku nyingine kakuibia ndevu humu. She, wachawi wananionea sana. Kumbe mchawi unalala naye. Alafu ndo unazimwa kabisa mikono, ufanikiwi, jua linakuwakia. Kumbe mzigo uliouweka sio. Usioe wake za watu, na wewe usiolewe na ume za watu. Tafuta mmeo, tafuta mkeo, na mkeo yupo, haibiwi. Umeelewana mwanangu Rahma, eh? Umenielewa eh? Na Mungu akishasema tayari tayari. Mimi nina rafiki yangu mmoja anasema, Sheikh, mimi sitaki kufanya istikhara sasa hivi, kila ninayemsalia naona sie bwana, naona itakuwa mtihani. Nikamwambia chukua uone kama hujatoka macho sasa hivi, fanya subira, bado hujafika. Anasema hivi, mmoja wenu akiwa na jambo lake, faliyarka rak'atayn min ghairi alfariida, basi mmoja wenu akiwa na jambo lake ali rakaa mbili ambazo rakaa mbili hizi si za faradhi, rakaa mbili hizi si za faradhi. Tumeelewana vizuri eh? Rakaa mbili hizi si za faradhi. Yuko wapi Halima? Njoo. Leo Rahma mmejiremba sana. Njoo hapa mama. Rakaa mbili hizi ambazo si za faradhi. Simama kwa hapa kidogo. Au simama kwa hapa, simama kwa hapa kwa wanawake wenzio. Nishikie huko ukurasa, shika kwa hivi tu nitaona. Asali rakaa mbili ambazo si za faradhi. Toa hicho kidole mama. Hapo unatupata vizuri Sheikh, eh? Online. Rakaa mbili zenyewe za istikhara unasali. Usalli sunnati istikhara rakatain lillahi ta'ala, Allahu akbar. Au unaweza ukatiania moyoni tu kwamba nanuia kusali sala ya ushauri. Unasimama vizuri kwenye mswala wako namna kama hivi, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, nasoma suratul Fatiha, wala dhalin, amin. Kisha sura nyingine yoyote nyepesi, alam nashrah laka sadrak, yote. Naogopa hii maiki yako nikishika itakoroma shekhe, sijui kama unatupata live. Kisha unakuja ruku, Allahu akbar. Kisha unakuja itidali, sami Allahu liman hamida. Kisha unakuja Allahu akbar, unasujudu, natanua mikono vizuri, alafu mpaka pua nayo inasujudu, Allahu akbar, Allahu akbar. Kifupi, usije ukasema nimeswali rakaa moja, unamaliza rakaa zote. Tumeelewana vizuri jamani? Ukishamaliza rakaa mbili zote, sasa unakuja rakaa ya mwisho huko tahiyatu, eh? Ukiwa tahiyatu, attahiyatu almubarakatu tayyibatu salawatu lillah, mpaka mwisho wa tahiyatu. Ukishamaliza pale kwenye tahiyatu yako pale, unaendelea na vyombo. Anasema Mtume, falyarka rak'atain min ghairi alfarida, mtu asali rakaa mbili, thumma liyaqul, kisha baada ya hapo aseme katika maombi, Allahumma inni astakhiruka biilmika, maana yake Mwenyezi Mungu nakutaka msaada wa ushauri kwa elimu yako, wa astaqdiruka biqudratika, na nataka uniwezeshe kwa uwezo wako, wa as'aluka min fadlika alazim, na ninakuomba fadhila zako kubwa tukufu kabisa. Fa innaka taqdir wala aqdir, hakika wewe unaweza, mimi wala siwezi chochote. Wa ta'lam wala a'lam, na wewe unajua na mimi sijui chochote. Wa anta allamul ghuyubi, na wewe unajua mambo yaliyofichikanika, mambo ya kesho unayoyajua, na mimi ndo nitaka niyajue kupitia hili ya arhamar rahimin. Allahumma, ewe Mola, in kunta ta'lam, ikiwa wewe unajua, mute hiyo, Ikiwa wewe unajua anna hadha al-amra, hakika ya hili jambo langu hili ninaloliendea, khairul li, ni kheri yangu, lina kheri kwangu, lina ubora kwangu mimi, fi dini, ndani ya dini yangu haitoharibika, wa maashi, na maisha yangu kwa ujumla, dunia yangu, wa aqibati amri, au qala ajili amri wa ajilihi. Unaweza ukasema hivyo vyote. Kisha ukishasema hivyo sema basi, ikiwa hili jambo ni kheri yangu kwa dunia yangu na akhera yangu, faqadhurhu li, na kuomba hili jambo unikadirie, naomba hili jambo ulipitishe, naomba huyu mchumba tuoane, naomba hii mali biashara ifunguke. Umeelewa vizuri? Wayasirhu li, kisha pia lifanyie wepesi. Unaona istikhara ilivyokuwa dua kubwa. Alafu unasema vipi? Thumma barik li fihi, kisha ulitilie baraka, kisha ulitilie baraka. Wa in kunta ta'lam, na ikiwa wewe wajua, anna hadha al-amra, hakika jambo hili sharrun li, ni shari kwangu, fi dini, ndani ya dini yangu, wa maashi, na maisha yangu. Ikiwa unajua hili jambo halina kheri na mimi, fasrifuhu anni, liweke mbali na mimi, kama ni uchumba uvunjike kiajabu ajabu. Tumeelewana vizuri eh? Wasrifni anhu, na mimi niweke mbali nalo, lichukie tu. Waqduri alkhaira haithu kana, na unipe kheri nyingine itakapokuwa sasa. Tumeelewana vizuri? Thumma ridhini bihi, kisha nakuomba uniridhie ya Rabbi. Alafu anasema wayusamma hajatahu, rawahu al-Bukhari. Hapo atataja ile haja yake. Naomba nisome dua ya istikhara alafu nikwambieni majibu yanakujaje. Dua ya istikhara ukishakuwa hapa unasema hivi: Allahumma inni astakhiruka biilmika wastaqdiruka biqudratika wasaluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ajiri amri wa ajilihi faqadhurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni an waqdur li al-khayra haythu kan thumma raddini bihi. Mmenielewa? Sasa nisikilize. Kisha pale unataja ile haja. Mwenyezi Mungu, nataka unishauri. Nimempata mchumba anaitwa Aisha, ana kheri na mimi, ana shari na mimi. Nimempata bwana ana jina kubwa, anaitwa Ali, anaitwa Mustafa, anaitwa fulani. Ya Rabbi, atanifaa ndo ngumi mtindo mmoja. Kisha ukishafanya hivyo, jibu lake linakujaje ili utekeleze? Jibu lake linakuja katika moja ya njia tatu, na kila mmoja anapata. Yaani ukifanya usiku huu, kesho jibu limekuja. Nitaje majibu nsitaje? Haya, sasa majibu yake, sehemu ya mwanzo, siku unaofanya istikhara, jitahidi kuhifadhi macho, usiangalie muharramati, usikwabue macho kuangalia wanaume za watu, usikwabue macho kuangalia mizigo ya watu. Shekhe, hifadhi macho. Amri ya kuhifadhi macho mpande zote. Hizi ni karama hizi. Macho yahifadhiwe, kisha ukishasali. Tena mimi nashauri eti watu wanasali istikhara katikati za usiku. Mimi nakushauri pale unapotaka kulala, ili ukiwa usingizini uone. Mmenielewa vizuri eh? Pale naenda kulala unapiga vitu vyako pale. Mimi mpaka wake zangu nye istikhara. Sisemi ili mcheke, lakini ndo mjue. Nikamuona mimi alhamdulillah, angekuwepo hapa Mashuremu mngemuuliza, asema we Mungu kakuchagua, ukifanya tu lazima uone. Mimi bwana Sheikh Nasoro nikifanya istikhara naona mubashara. Basi nikamuona dada yule Anakuja afu amevaa kichupi ndani ya usingizi, anakuja shendo, tunaoana. Nilivyoamka nikasema shetani hili, ujaji gani huo, hauna maana. Umeelewa? Kwa hiyo usije ukaona hivyo mnakamatana ukasema utamwona binti atakuja amejistiri, umeona, alafu kaambia basi inshallah usije ukanigusa nioe, ujue hapa penyewe. Kuna mtu alifanya istikhara, ile kufanya istikhara akaota anadumkia kwenye shimo, akatokea mwanamke amevaa hijab zake akamdaka, haufi bwana, pole. Kutizama kitu kiko ndani ya nikabu ni yule mchumba wake, kamdaka. Akaja, shekhi, nimeota hivi. Nikamwambia kaoe, kaoe, huyo atakubeba maisha. Yaani ninavyosema ana maduka Kariakoo hatari, na yule mke wake kama ameoana jana tu, wanapendana hatari. Muokozi si uokozi huo jamani, eh? Ndoto safi. Kwa hiyo sasa jambo la kwanza ni kuona usingizini, kuona kheri au kuona shari. Jibu la pili, ukishafanya istikhara, habari inakuja katika moyo. Moyo inawezekana mtu ulimpenda mpaka anakuzimua akili, umechanganikiwa. Lakini baada ya kufanya istikhara, ukiamka moyo mweusi, moyo mzito, mtaki tena. Ndio unajikuta mi basi bwana, mi simtaki tena. Wewe si ulikuwa unatu hapa hatula, basi mi sitaki tena, mi basi tu. Mapenzi yanaondoka hapo, ujue akufai hata kidogo. Mwanamke mmoja kule Kiwalani, ustadhi mmoja akataka kuja kumuoa, tukamwambia fanya istikhara. Alikuwa muda wote mimi anioe tu bila, nikamwambia ngoja ufanye istikhara. Dada mmoja ya Kisingida alipofanya istikhara, kaota kanyeshewa na mvua mpaka kafa. Alivyoamka asubuhi asema, bwana, kama ndo hayo madude mlionielekeza kuswali, hata sio mtu wa dini, lakini Allah kamuonesha eti mtu wa dini na hijabu zake anaendaenda kichwa mchunga. Akakataa akasema, mimi naona pengine nitapatwa na mtihani asinioe huyu. Basi wallahi wale maustadhi wenzangu wasema, amna mama, ni ibilisi tu, waeni washachukua mahari. Nikamwambia jamani, mnamfanyia khiana binti huyu. Wakaozeshwa. Wallahi alipata tabu maisha yote, sasa hivi wameachana vibaya hatari. Mwanamke alikuwa mzuri, kamdistro, kachakaa. Yaani mwanamke alikuwa na hijabu zake, katoa hijabu, sasa hivi maskini anauza mama ntilie. Yule bwana karibu dini yake, dini imekufia mikononi mwake. Kaambia mashekhe, nyinyi masuuli, nishakwambieni mmemtokomeza mtoto pale. Hilo ni jambo la pili la istikhara. Kwa hiyo majibu moyo. Na inawezekana mtu alikuwa anakuambia dada vipi? Biasi na mambo, afu wewe mwenyewe tuheshimiane, hata mtuheshimiane. Tuheshimiane. Lakini ukajikuta umeswali istikhara, baada ya pale unaanza kumuelewa. Wajua yule mbona kama ananipenda, afu naona kama mashallah na vile videvu yake, bao maswali wa salmale, mchele hauna mawe. Unaanza kuelewa elewa. Umeelewa? Unaona ule utani tu, unaanza kuja kumfa kaka, samahani bwana kama nilikukera. Ah basi bwana, mimi nilikuwa siigizi, lakini basi nishakuona. Amna bwana, mbona unakuwa hivi? Sasa mbona kama ndio hivyo, mbona unaanza tena. Mimi naona kama namtaka au sijui kaniwekea kitu hapa. Ujue hiyo ngoma ilikubali. Tumeelewana eh? Na nikwambie istikhara haiwezi kuwa different. Eti huyu aswali ikubali, huyu aswali isikubali, hapana. Yaani ikikubali kwa huyu, kwa huyu lazima. Hivi vitu vya kitaalamu hivi. Hakuna ile kuvutana. Mimi imekubali, mimi haijakubali, uongo huo. Njia ya tatu ya mwisho, kama hujaona katika usingizi, moyo haujapata taarifa, njia ya tatu ya mwisho ni lile jambo kwa jepesi au kwa zito. Yaani unashangaa huyo mama mkwe mtarajiwa anakupiga neno zito mpaka useme hapa ndo unaingia hapa. Umeona? Hapa ndo unaingia hapa. Na wewe unaendelea kukoma, unasema vitu vingi vinatakiwa subira. Anakwambia wewe mtoto sitaki uolewe na mwanao. Unaona? Na nitakuroga wewe. Alafu mwenzio pia amzoee bi mkubwa atakuelewa tu. Umeona? Hawa nipendi. Yaani wewe bado unang'ang'ania tu. Na wallahi wewe nakwambia Basi unakuta jambo zito, upinzani mwingi, unaona unasukumwa sukumwa. Hii ni ishara mbaya. Sawa, dalili ya mvua mawingu. Lakini hapo hapo unakuta baada ya kufanya istikhara yale mambo mepesi, yani mepesi. Bwana vipi, mahali itakuwa shilingi ngapi? Ah, si tunakutaka wewe tu, twende bwana shekhe ukaoe. Bwana basi tuvute siku leo leo tukuozeshe, chukua mtoto huyu. Basi unamkuta Yusufu, mimi nitakupa viti inshallah, mimi nitakuchangia hiki. Mara unamkuta Sheikh Osman naye kakohoa, shekhe huna kitanda, huna kochi, mimi nitatoa mzigo, mimi nitaka wewe tu, ujue hilo jambo limesibu, kachukue. Kwa ushauri zaidi, kwa ushauri zaidi, sitaki ugomvi. Maana kuna mwingine ashaanza sasa, yule wangu hatujaswaligi istikhara au ndo jini niliweka ndani, ngoja nikafanye istikhara, na utaoneshwa, na utaoneshwa. Sasa hicho utakachooneshwa, hicho utakachooneshwa, mimi sisemi, nitakupa njia yake ili kiwe sawa. Tutafute kwa namba hizi hapa. Hataki ugomvi kuambia tushavunja ndoa hizi. Maanake kuna kitu mpaka unasema hichi kifo, na ukishaswali utakachoona utajua mwenyewe. Umeona? Hii hapa leo ni taaluma nimeleta kuswali kabla. Kama ushaingia kwenye maji, ushavulia nguo, yaoge tu mdogo mdogo. Kufa si mbali, miaka 60 mbele utakata moto yataisha. Unalo. Ha, ha, ha. Tumeona hizi namba hizi. Umeona? Tunazo hizi namba hizi. Pole, pole ndugu yangu uliovamia mambo, uliodandia gari kwa mbele. Limekupushi ti. Fuata Uislamu wewe, mtume tunaye. Tupigie kwa namba hizi kwa masomo na dua na mambo yote. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usije ukasema Sheikh Osman akufanyia kejeli. Sheikh Osman ni mtu wa maskhara maskhara. Najua inauma na ninakuonea huruma, lakini inshallah usijali, umekosa huku.